Mtazamaji wa TBC1, karibu tena kwenye kipindi chako cha Nyumbani na Diaspora. Ni kipindi kinachokujia kila siku za Ijumaa saa 4 usiku. Marudio ya kipindi hiki ni siku za Jumapili saa 10 jioni. Ni kipindi cha takriban saa nzima. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Maggid Mjengwa. Kwenye Nyumbani na Diaspora wiki hii tuko Iringa tena. Unaweza ukaona mandhari hiyo kijani kwa mbali, unaweza pia kuona Iringa ilivyo kwa ujumla. Lakini kwenye kipindi chetu cha Nyumbani na Diaspora siku hii ya leo ninaye mgeni, lakini si mgeni Iringa. Mgeni wangu huyu kwenye kipindi cha Nyumbani na Diaspora, yeye ni nani? Utakuja kumwona na jina lake. Alikuwa mbali na Iringa, alikuwa ughaibuni, diaspora. Imekuwa bahati kukutana naye hapa Iringa. Ni mwanahabari wa siku nyingi. Huko alikokwenda ameenda kufanya nini? Tutamsikia huyo mgeni wangu hivi punde tu. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora. Mwazarau Matola, niwaficha kidogo watazamaji wa TBC1.
Naam.
Jina lako lilichukua sekunde kadhaa kama kujua ni nani. Mimi wananifahamu baadhi, sio wote. Naitwa Maggid Mjengwa, mwongozaji wa kipindi, lakini kuna wanao kufahamu pia wewe kwa maana ya kazi yako ya uanahabari huko nyuma, lakini kuna wengine wanaona ni sura ngeni.
Mm. Mm, ni kweli.
Sasa Mwazarau Matola ni nani? Kwa lugha yako mwenyewe, kwa mdomo wako mwenyewe, watazamaji wa TBC1 wangependa uwaambie ni nani wewe Mwazarau Matola?
Mm. Labda niseme tu kwa kifupi Maggid, ni kwamba Mwazarau Matola ni mwanahabari, sio mkongwe kama wewe lakini tayari nina miaka kama 10 kwenye taaluma hii, lakini pia ni mzazi kwa maana ni mama mwenye mtoto. Hivyo ndivyo navyoweza kujitambulisha.
Sasa ukisema mkongwe, mi napenda sana watu wakisema mwandamizi, mwanahabari mwandamizi, mwandishi mwandamizi. Huyo mkongwe ama Mugabe mkongwe, unaona wale viongozi wazee watu wanakwenda na nani, lakini mwandamizi, unajua mwandamizi ina tofauti kidogo na mkongwe
Mm. Ndio. Mm. Unakuwa uko tayari kwenye taaluma kwa muda mrefu zaidi.
kwa muda mrefu ya. Kwa hiyo wewe ni mzazi lakini pia ni mwandishi wa siku nyingi.
Mm.
Umekuwa ukifanya nini katika eneo hilo la habari?
Katika taaluma ya habari nimekuwa katika sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilianza na upande wa televisheni. Kwa maana baada ya kumaliza masomo yangu nilifanya kazi na kampuni ya Compass Communication ambapo nilikuwa kwenye upande wa kuandaa vipindi vya television, na kwa wanaokumbuka wakati huo kulikuwa na kipindi kimoja maarufu sana ambacho kilikuwa kinarushwa kwenye moja kati ya television zetu nchini, kilikuwa kinaitwa Facets, na nilifanya kazi pale kwa miaka 3, na baada ya hapo nikaingia kwenye masuala ya public relation, masuala ya mahusiano katika habari, na nikafanya kazi na kampuni inaitwa Excel Media kwa muda pia, na baada ya kutoka hapo tena nikaenda nikarejea kwenye masuala ya hayo hayo ya habari, lakini katika upande wa redio, na nikafanya kazi Arusha kwenye redio ilikuwa inaitwa Triple A wakati ule. Na baada ya kutoka Arusha nikasema okay, nadhani hapa kuna kitu kinapungua, na chenyewe ilikuwa ni kuongeza uwezo zaidi. Kwa hiyo nikaja Iringa wakati huo na nikawa katika chuo kikuu cha Tumaini, nikasoma pale pia, nikafanya bachelor yangu ya journalism pia katika chuo kikuu cha Tumaini, na baada ya hapo nikabaki Iringa na kufanya kazi pia kwenye media katika upande huo huo wa radio kwa miaka 6.
Mwazarau Matola, ni maelezo, kuna mambo mengi kweli kweli umejiongeza haswa, kuna vitu vingi. Mtazamaji wa TBC1, tupo Iringa na Iringa bila shaka unapata kusikia mvua inanyesha sana. Hata hapa tulipo ni eneo la Wilolesi hili, tuko mlimani kabisa. Matone ya mvua bila shaka unaweza ukayaona kwa mbali yakiniangukia. Sasa si ni kwa muda gani tutaweza kufanya kipindi hiki mimi na mgeni wangu, ni jambo la kusubiri hilo. Ukiona tunakatisha basi ujue kwamba mvua imekuwa nyingi. Mwazarau Matola, mvua zinanyesha sana Iringa,
Ndio, ni msimu wake kwa sisi ambao tumeshazoea Iringa kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4 mwishoni inakuwa ni msimu wa mvua.
hakuna cha kushangaza.
Hakuna cha kushangaza, lakini labda kidogo mwaka huu unaweza kusema zimezidi.
Mafuriko tumesikia Idodi huko na kwingineko.
Tumekuwa na mafuriko huko ya Pawaga, tumeweza kusikia na Idodi na maeneo mengine ya Iringa, lakini ya mwaka huu unaweza kusema mvua zimekuwa nyingi kweli kweli.
Mimi nimewajuza watazamaji wa TBC1 huko waliko wanaotuangalia Kwamba ni mwanahabari, umekuwa nje ya nchi, lakini mpaka sasa hivi pamoja na maelezo yako hujataja hasa ulikuwa wapi. Angependa kujua ulikuwa wapi.
Ya, ni kweli. Nilikuwa nchini Ujerumani kuanzia mwaka 2013 na nimerejea mwaka jana mwishoni, na kilichonipeleka huko hasa ilikuwa ni tena kwa mara nyingine tena kwenda kuongeza elimu, kwa maana baada ya digrii yangu ya kwanza nikaona nikafanya kazi kwenye radio station kwa muda wa miaka kama 6. Baadaye nikaona bado nahitaji tena kwenda kuongeza ujuzi, na hivyo nikapata nafasi ya kuweza kwenda kusoma kule nchini Ujerumani katika mji wa Bonn, katika chuo kikuu cha Bonn. Ilikuwa ni kozi ambayo ilikuwa inafanyika katika chuo kikuu cha Bonn pamoja na chuo kikuu kingine kishiriki kinaitwa Bonn Leipzig pamoja na Deutsche Welle. Kwa hiyo hao wote watatu wali anzisha hiyo master program ambayo ilikuwa inaitwa Master Program in International Media Studies, kwa maana ya degree ya pili ya masuala ya habari za kimataifa.
Ndio umeshakuwa mwanahabari nguli sasa, maanake ukitaja Bonn, ukitaja chuo kikuu, shahada ya uzamili wanasema masters, na umekuwa kwenye tasnia hii ya habari kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo umekuwa umeongeza taaluma yako, imekuwa imeimarika zaidi baada ya hapo.
Kwa hiyo Ndio.
Lakini tunaosikia Bonn, tunaangalia Deutsche Welle, bila shaka ulikwenda huko pia
Ni kweli kama nilivyosema, kwa sababu ilikuwa ni chuo kikuu cha Bonn pamoja na Deutsche Welle pamoja, kwa hiyo na Deutsche Welle pia wanahusika katika kuanzisha hii master program ambayo sasa ina miaka kama 10 tangu ilipoanzishwa, na hivyo tulikuwa tunapata nafasi zaidi ya kivitendo kufanya pale Deutsche Welle.
na Deutsche Welle pia.
Kwa hiyo muda wangu mwingi naweza nikasema nilitumia katika majengo ya Deutsche Welle pale Bonn, kwa sababu ilikuwa katika wiki mnakuwa na masomo ya theory, lakini pia mnakuwa na nadharia.
Nadharia, masomo ya nadharia.
Ya, mlikuwa wakati wa nadharia na baadaye kulikuwa na wakati wa vitendo. Kwa hiyo katika kipindi ambacho nilifanya masomo yangu kwa vitendo, basi nilifanya Deutsche Welle, na pale pia naweza kusema nimezunguka kwenye
Idara.
idara tofauti tofauti, kwa maana nilianza na online, baadaye tukaenda kwenye masuala ya radio, baadaye tukaenda kwenye television, baadaye tukaenda kwenye masuala ya media na utawala, kwa maana habari na utawala, lakini pia habari na biashara. Kwa hiyo ni mambo mengi kwa pamoja ni kuweza kujifunza,
Oh, ni mwanahabari uliyekamilika sasa.
naweza kusema hivyo.
Unasema umekamilika sasa, una nyenzo zote.
Ndiyo, masuala ya habari na biashara kama nilivyosema, masuala ya habari na utawala, masuala ya
Mimi Mwazarau, watazamaji wa TBC1 nawawakilisha katika kuuliza kile ambacho na imani wengi wangependa kufahamu. Na kitu ambacho pamoja na kupasha moto mazungumzo haya, tumeanza kupasha moto kwanza. Nilichotaka mimi tukijadili leo ni zana nzima ya habari, maana yake, na kuangalia sanaa hii ya mawasiliano, habari na mawasiliano. Umekaa Ujerumani, umeona wenzetu wanavyofanya, umejifunza katika taasisi zao, vyuo vyao, na umechanganyika na Wajerumani katika kujifunza huko, na umetoka nyumbani umekwenda Ujerumani. Kitu gani ni tofauti? Nini cha kujifunza kutoka kwa wenzetu?
Maggid, kikubwa nachoweza kusema ni kwamba mbali na swala zima la teknolojia, kwa sababu teknolojia inakuwa mno kila siku, kila siku asubuhi wanakuja na teknolojia mpya wenzetu. Ili unaweza nikasema labda tunaweza kukimbizana nalo na labda linaweza likachukua muda, haijulikani ni muda gani, lakini ni swala ambalo linaweza likaeleweka kwa maana kwamba wenzetu wameendelea zaidi ukilinganisha na sisi. Lakini kuna swala moja ambalo mimi naliona kwamba kwetu sisi tunaweza kujifunza hata kwa sasa hivi tulipo, na swala lenyewe ni swala zima la ufuatiliaji mzima wa habari. Habari ina maana tofauti tofauti, naweza nikasema inategemea kutoka kwa mtu mmoja na mwingine, mtazamo mmoja na mwingine.
Wewe Mwazarau Mathola,
Lakini mimi habari kwangu ni kitu ambacho kitu kipya, inaweza kikawa kipya, lakini inaweza kikawa sio kipya, ni kitu cha zamani, lakini kitu chenye taarifa ambayo iliyo na kina ya kuweza kumfanya huyu mtu anayesikia kuweza kupata uelewa kusema, aha, hili nilikuwa silijui. Kwa mfano kwangu mimi ninapotoa habari na kumfanya mtu aweze kunitumia message au kuweza kunipigia simu, sasa unajua Mwazarau, sikuwa nafahamu kabisa kuhusiana na swala hili, au kumbe ndivyo hali ilivyo, pale nahisi Ile ndio habari, kwa sababu wanasikia kitu ambacho ni tofauti, au kitu ambacho kidogo kimeingia zaidi ya kile ambacho yeye anakifahamu. Lakini labda ni rejee kwenye nilipozungumza mwanzo kusema kwamba wenzetu wako kwenye swala zima la ufuatiliaji, wako makini, kwa maana kwamba
Nini habari, nini taarifa?
Taarifa ya kuna utofauti kati ya habari na taarifa. Taarifa unatoa tu maelezo ambayo yapo tu kama yanayoelea kusema, unaweza kusema hivyo, kusema kwamba okay, maji unatakiwa ufahamu kwamba sasa hivi hapa Wilolesi, kesho maji labda yatakatika.
Ni taarifa
Hiyo ni taarifa tayari. Lakini habari inakuwa mara nyingi pia ina pande, naweza nikasema kuna huyu anazungumza hiki, kuna huyu anazungumza hiki.
Lakini labda turudi kule ambapo ulikuwa unasema, samahani nakukatisha, ulikokuwa unasema, labda tuelekee huko kwamba kitu kipya ni habari. Taarifa unapewa taarifa inaweza kuwa ni mpya kwako, na ndio maana wenzetu wanasema news. Haitarajiwi kuwa ni kitu cha zamani, lakini bado ukasema kwamba hata kilichokuwa cha zamani kama ulikuwa ukijui ni habari kwako.
Kinaweza kuwa na habari. Ndio hapo napokuja kwenye swala zima la ufuatiliaji. Hapo nilipokuwa nitaka kuelezea sasa kwa undani zaidi ninachokimaanisha. Nitolee mfano mdogo tu wa Ujerumani kwa mfano. Kumekuwa na swala zima la wakimbizi. Ni swala ambalo limetokea naweza nikasema miezi 9 iliyopita, na ni swala ambalo Majidi linaendelea mpaka leo, mpaka kesho labda naweza nikasema. Kila siku wanakuja na wanasema engo mpya, engo tofauti. Na wanaozungumza hapo sio tu chombo kimoja cha habari, ni vyombo vyote kwa kutumia engo tofauti tofauti wanaweza kuelezea.
engo tofauti,
Na ile inafanya kwanza watu wanaelewa kuhusiana na lile swala, lakini pili watu wanaanza kutoa sasa mitazamo yao kuhusiana na swala zima la ukimbizi kwa mfano Ujerumani. Lakini haishii hapo tu, ndio maana nasema ufuatiliaji ni kitu kizuri na ndio kitu kikubwa ambacho na imani kabisa kinaweza ikabadilisha eneo kubwa sana, labda tunaweza kusema aidha ni serikalini au kwenye mashirika. Kikubwa kinachofuata hapo kinakuwa nini, mbali na kupata zile taarifa, kwamba kunatokea na mabadiliko pia. Kwa mfano Ujerumani sasa hivi wanabadilisha baadhi ya sheria zao ya masuala ya Uhamiaji yanabadilika, lakini pia wanabadilisha, wanafuatilia sasa, ndio sasa wanagundua kwamba, au inawezekana ilikuwa inajulikana lakini sasa inakuwa wazi kwamba kuna wahamiaji ambao hawakuwepo kihalali.
uhamiaji.
Kuna makosa ambayo wakati fulani yalifanyika kwa wahamiaji na wenyewe wanayaangaliaje haya. Lakini hii yote isingefanyika kama wangeripoti tu mara moja kwamba kuna wakimbizi wameingia 1000, au kesho wanakuja wanaripoti leo wameongezeka tena 200, leo wameongezeka 300. Wanaanza sasa kufikiria, aha, kumbe ilikuwa hivi. Akisikiliza hapa na pale, akija akijumlisha, anaanza kusema okay, sasa hivi naona kuna haja ya na yeye mwenyewe anaanza kuingia sasa ndani na anaanza kufuatilia kwa umakini na anaanza kutoa maoni yake. Na nadhani hili ndio swala ambalo tunalihitaji kusema kweli nchini, kwa upande wangu naona.
Mtazamaji wa TBC1, Mwazarau Mathola anatupa uchambuzi wa kile ambacho yeye amejifunza katika kile kuhusiana na masuala ya habari ni nini. Lakini nchini Ujerumani wao wanafanyaje? Tunaona hapa mtiririko wa upatikanaji wa taarifa, lakini maarifa pia. Bila shaka watu katika huo utafiti yalikuwa yanapatikana maarifa mapya. Na kwa maana hiyo tunaona tafsiri nyingine ya habari sio tu kuhabarisha, lakini kutoa ufahamu.
Ni kweli kabisa.
Katika kile ambacho watu walikuwa hawakijui, na hasa kwa kutumia utafiti, kitu ambacho hakifanyiki sana katika nchi zetu hizi.
Ni kweli kabisa. Na labda kitu kingine pia nachoweza kukizungumza ni mbali na hilo loweza kulizungumza Majidi, ni swala zima pia la upana wa taarifa. Upana wa taarifa ni kitu ambacho nilikuwa nafurahia sana nchini Ujerumani kusema kweli. Inatokea kunakuwa na zile taarifa kama hizo nilizosema, swala la wakimbizi linazungumziwa na kila chombo cha habari, lakini upana wa taarifa unakuja. Kwa mfano mwingine anaweza akatoka huko na story ya kihistoria kwa mfano.
Akatoka na story kuhusiana na swala zima la makumbusho labda. Na hii nakufanya unaanza unapata kitu kipya pia, kwa sababu wewe uko Bonn kwa mfano, hata wenyewe watu wanaoishi Bonn kwa mfano hawafahamu kile kinachoendelea Berlin. Kwa hiyo unakuta kupitia hii unaanza kwa kuna museum moja ina umaarufu wake ambao ni huu na huu na huu, inakuwa sio lazima iwe feature, lakini inaweza kawa story, wanakuwa wanawahoji watu ambao wanahusika na hilo. Lakini pia historical, masuala mazima ya kihistoria kwa mfano, wengi tunafahamu historia ya Hitler kwa mfano nchini Ujerumani. Kila siku zinakuja habari mpya kuhusiana na huyu mtu ni nani, alifanya nini. Watu bado wanaendelea kufanya utafiti mpaka leo, waandishi wa habari, sehemu alizopitia, mambo ambayo aliyafanya. Kwa hiyo unaweza kukuta umekaa tu siku unakuja unasoma kuhusiana na hiki, inakuongezea ndo hayo maarifa tunayoyasema.
Kwa nini kitu hicho ukiangalia kwetu kinashindikana? Tupo Iringa, Mwazarau, unaishi Iringa, umefanya kazi Iringa kwenye vyombo vya habari, na Watanzania walio nje ya Iringa, hata na watalii hawajui historia, kama kuna makumbusho ya Mkwawa mathalan, historia ya Mkwawa. Kwa nini historia ya Mkwawa inaisha mahala fulani, watu wakidhani kwamba hakuna simulizi nyingine, hakuna kitu kingine kilichofanyika kuhusiana na Mkwawa wa Wahehe? Kwa nini sisi tunashindwa, wenzetu wanaweza kufanya kitu kama hicho?
Hapa kwenye swala hili naweza kusema sio sasa, inakuwa sio tu swala la media peke yake, bali swala la mfumo naweza nikasema, kwa sababu mpaka sasa Iringa nadhani mbali ya Kalenga pale hamna sehemu nyingine unaweza kupata historia ya Mkwawa, lakini Mkwawa alipigana sehemu nyingi tofauti tofauti, ambako kama mfumo ungekuwa mzuri wa kuweza kutunza yale maeneo, kwa sababu kwanza inaanza na mfumo, unatunza yale maeneo labda kwa maana ya kuyajengea, kuwekea kumbukumbu kimaandishi ikiwezekana, halafu inakuja swala zima la kuhabarisha, ambapo mwanahabari ataweza kufika pale, atapata hizi habari anazozitaka, kama ni mahojiano, kama ni kuweza kusoma ili kuweza kuhabarisha wengine. Hapo ndio inapoanzia sasa, ili kuweza kupeleka juu zaidi.
Je, ni tatizo ni rasilimali au tatizo ni ile kiu au weledi katika kufahamu umuhimu wa kufanya hayo ambayo hatuyafanyi?
Na mimi niseme vyote viwili, rasilimali pamoja na kiu ya kuweza kutaka kuweza kutaka kufahamu. Rasilimali kwa maana kwamba uwezo wa kuweza kuwezesha hizi sehemu ili ziweze kujulikana au kuweza kuinuliwa na kuweza kusema okay, sehemu hii ilikuwa labda alipita Mkwawa kwa mara ya kwanza, alipigana hapa. Unaweza unakuta tu kichuguu kilichopo pale, lakini hamna maelezo yoyote, ilikuwa mwaka gani mpaka mwaka gani, ilikuwaje, alipigana na nani Mkwawa hapa, kwa sababu aliopigana nao walikuwa wengi na alishinda, alishindwa. Hayo maelezo tunakuwa hatuyapati.
Kwa sababu tuna watalii wa vita. Ni dhana ambayo Watanzania wengi hawafahamu kwamba kuna utalii wa vita. Utalii wa vita si kwenda kutalii ukapigana. Unatembelea maeneo ambayo yana kumbukumbu za kihistoria za vita. Wajerumani wengi wanakuja Iringa, wanakwenda Bagamoyo wakifuata zile nyayo za majenerali wao akina Zelewski hapa Lugalo kwetu Iringa, aliuawa pale jemedari wa Kijerumani. Wanaangalia makaburi ya hao watu wa kwao, lakini yale maeneo ambayo Wajerumani waliwahi kushiriki vita, kuyatunza hayo, hata zile kumbukumbu sisi wenyewe tunashindwa kuhifadhi. Leo akija Mjerumani akimuuliza mwandishi wa habari wa Tanzania au Mtanzania amwelekeze yalipo kumbukumbu za kivita ambazo Mjerumani mwingine hawafahamu.
Ni kweli kabisa.
Kwa nini tunashindwa katika vyuo vyetu vya habari kuwa na vitu vya namna hiyo, kuwapa nyenzo wanahabari kujua kwamba kuna mengi zaidi ya tembo na twiga? Na kuhusu utalii.
Na kuhusu swala zima la utalii. Labda niseme kujituma na yenyewe ni swala lingine, na hii kujituma inakuja tu sio kwa mwanahabari mwenyewe, lakini pia kwa vyuo ambavyo vinatoa hii taaluma, kwa maana ya kuweza kutoa zaidi ya kile ambacho kipo kwenye theory, kile ambacho kipo kwenye mtaala, kuweza kutoa maelekezo au kuweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi wao, kusema kwamba hiki kitu unajifunza tu, lakini pia unatakiwa Uweze kuwa mpana wa mambo, kuweza kujifunza mambo tofauti tofauti. Lakini labda nirudi pale pale.
Labda nikukatishe Mwazarau Mathola. Mtazamaji wa TBC1, tulikuwa tunazidi kumsikiliza Mwazarau Mathola akizungumzia yale ambayo amejifunza Ujerumani, lakini pia kwa kuangalia hapa nyumbani. Iringa tulianza kusema kwamba mvua inanyesha sana na matone ya mvua sasa bila shaka unayaona hata wewe mtazamaji ukiwa kwenye runinga yako hapo, yanazidi kuanguka. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki cha Nyumbani na Diaspora, Tembea Ujionee. Nahusu kusafiri lakini pia kujifunza. Wahenga waliposema tembea ujionee walikuwa na maana si tu kutembea kuangalia majengo, lakini pia kujifunza kutoka katika yale ambayo unayaona katika mahala pengine ulipofika. Mwazarau Mathola, uzuri wa Iringa inaweza kanyesha mvua kubwa kama iliyokatisha mazungumzo yetu punde tu, lakini uzuri wa Iringa inaweza kakatika pia ghafla na hali ikawa ya kawaida na kijua kinachomoza.
Ndio. Sasa.
Mazungumzo yetu yalikuwa yamejikita kwenye yale ambayo umeyapata ukiwa Ujerumani, kwa kuangalia tasnia ya habari, taaluma yako ya uanahabari. Lakini sehemu hii ya pili ya kipindi chetu Tembea Ujionee, tutaangazia zaidi yale ambayo kama Mtanzania wanasema wakati mwingine unapokuwa nje ndio unafahamu kipi ambacho umekiacha nyumbani. Unajifunza mengi kupitia yale ambayo unayaona kule, lakini pia kwa kulinganisha na uliyoacha nyumbani. Ujerumani ni mbali na Tanzania, mbali sana. Nini hasa wewe unaweza ukawaambia watazamaji wa TBC1 ni maalum kuhusu Ujerumani?
Kuna masuala mengi ambayo nimejifunza Maggid, lakini kikubwa ambacho nisema kama napata nafasi ya kuweza kuzungumza sehemu au kuweza kuwasilisha wazo, then suala langu kubwa ambalo mimi ningependa kulizungumzia ni suala la elimu. Ujerumani ni moja kati ya nchi ambazo elimu yake wanasema ina ubora wa aina yake. Na hii inatokana na kwamba pia Ujerumani kutoka elimu ya awali mpaka chuo kikuu, sasa hivi ni vyuo vikuu vichache sana ambavyo vinatoza ada ya kuweza kujiunga na chuo kikuu, kwa maana vyuo vikuu vingi ni bure. Na hii imeweza kuwafanya vijana wengi au Wajerumani wengi kuweza kupata elimu, na kutokana na hilo basi wamefanya pia elimu kupanda au maarifa ya mtu kuweza kupanda kiasi kwamba sasa inapofika kwenye swala zima la soko la ajira kunakuwa pia na ushindani wa hali ya juu kuweza kuingia soko la ajira. Lakini nadhani labda ndio sababu pia wakaona kuna kitu kingine hapa cha kufanya ambacho ni huu Umoja wa Ulaya uliopo, kwa maana mtu akikosa nchini kwake kupata ajira anayoitaka au kupata kipato anachoona kwamba kinakipata au kukosa fursa ya kuweza kujiendeleza, basi anaenda katika nchi nyingine ambazo ziko ndani ya Umoja wa Ulaya ambayo na wenyewe kabla ya hii crisis ya masuala ya ukimbizi ilikuwa hakuna swala la passport, unaweza kuingia tu muda wowote. Kwa hiyo elimu kwangu nimeona ni kitu ambacho kweli kweli tunahitaji kama Tanzania kuboresha. Isiwe tu bora elimu, lakini elimu yenye ubora, elimu ambayo na hapa nazungumzia sio tu ya mpaka vyuo vikuu, kule wana elimu kama hii ambayo tunafanya hapa nchini ya ufundi, kwa maana kama ya VETA, na watu wake wanaotoka kule wanakuwa ni watu ambao wenye ujuzi kweli kweli, na wengi wanaishia hapo, lakini bado wanaweza kuishi maisha kwa kupitia hii elimu ambayo tunaweza kusema sio kubwa walioipata, lakini wanafanya vitu vinavyoeleweka, wanaendeleza nchi yao kwenye masuala mbalimbali, iwe ya labda ya teknolojia kwa mfano, wako juu kweli kweli, na hii inatokana na kwamba wana hizo tofauti za kwenye elimu, kwa maana vyuo vya ufundi na vyuo vikuu, lakini wote mwisho wa siku wanakuwa mahala pamoja katika kuendeleza nchi yao. Kwa hiyo
Ulisema kwamba kuanzia elimu ya awali msingi unajengwa hapo, mtoto akiwa kwenye shule, unasema chekechea, unasema kindergarten, neno la Kijerumani kindergarten, maana yake ni kindergarten.
Ndio.
Unatamkaje kwa Kijerumani?
Kindergarten.
Kindergarten. Na sisi tunasema kwa Kiingereza tunasema kindergarten, lakini ni neno limetoka na Kijerumani.
Kijerumani ni kweli, ambao huku ni sawa na hiyo elimu ya chekechea tunayosema.
Elimu ya chekechea hatuipi sana mkazo katika nchi yetu hii, mara nyingi kumpeleka mtu wakati fulani wakiita pia shule ya vidudu, watoto wadogo wale chekechea.
Sawa sawa,
Kwa hiyo unasema kwamba Ujerumani wanaanza hapo, wanajenga msingi, alafu unakuja sasa mpaka kwenye elimu za ufundi, vyuo vikuu, kwamba karibu wote wanapata level inayofanana fanana, na basi sasa wanatafuta soko hata kwenye jumuiya ya Ulaya.
wanaanzia hapo. Inayostahili. Ni kweli.
Sisi ukiangalia elimu yetu hapa nyumbani Mwazarau, tumeangalia zaidi, labda tumeiga mfumo wa wakoloni Waingereza, sijui, lakini elimu yetu inalenga zaidi kumwandaa kijana wa Kitanzania kwenda kufanya kazi ofisini. Ufundi na vyuo vya ufundi vimekuwa vichache sana, lakini pia hata vile vyuo vyenye kuweza kutoa mafundi pata ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali vinageuzwa kuwa vyuo vikuu. Huoni kwamba tunakwenda kwenye njia isiyokuwa sahihi? Kwa nini kila chuo kinafanywa kuwa chuo kikuu?
Ndo hilo ni tatizo naweza kusema, kwa sababu nikiangalia kwa mfano nikilinganisha na nchini Ujerumani, kama nilivyosema, kuna ya awali alafu mnakuja mnaelekea mpaka sekondari, na mkifika pale kuna wale ambao wenye uwezo wa kuelekea kwenye elimu ya juu, alafu kuna wale ambao wana uwezo wameonekana kabisa tayari tangu mwanzo kwamba huyu tukimpeleka kwenye elimu ya ufundi ataweza kuweza kufanya vizuri. Lakini sasa tunapofanya sasa vyuo vyote vya ufundi kwa chuo kikuu, nadhani kama inakuwa inakosesha fursa kwa huyu ambaye hana uwezo wa kufika huko, kwa sababu tuna mitihani, tuna madaraja ambayo yanaweza kumwezesha huyu mtu kuweza kufika katika kiwango hiko kinachotakiwa. Lakini sasa tukisema vyote tuvifanye viwe vya vyuo vikuu, huyu anaishia katikati, tunampa nafasi gani? Ataishia wapi? Then ataishia mtaani basi, kama ndio hivyo, kama kila mmoja ni lazima aende chuo kikuu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba vyuo hivi vya ufundi VETA vikiweza kuendelezwa vizuri, kweli kuna wengi ambao wanaweza wakaishia pale, lakini wakaja baadaye kuweza kujitegemea wenyewe kimaisha, lakini pia kuijenga taifa kwa namna moja au nyingine kupitia ufundi ambao wanajifunza. Na hiki ndio kitu ambacho nadhani cha upekee nchini Ujerumani naweza kusema, kwa maana wanatoa elimu kweli kweli kabisa, na baadaye wanakuja wanakutana mtaani wa chuo kikuu na huyo wa ufundi, lakini wote wana maisha ambao standard.
Wanajengewa msingi wa pamoja, alafu uko kwenye kwenda kwenye akademia, labda vyuo vikuu, kawa profesa, daktari, wapo wanaokwenda huko, lakini wenye kutaka kwenda kujifunza masuala ya ufundi, kuingia viwandani na kuwa wazalishaji, wana sehemu yao, na pengine si lazima iwe chuo kikuu.
Wanaokwenda sawa sawa masuala ya ufundi.
Kwa nini sisi tunataka sana kuvaa yale wanahitaji majoho chuo kikuu, chuo cha ufundi kinakuwa chuo kikuu, vyote.
Ni kweli kabisa. Majoho. Yeah. Kinakuwa chuo kikuu. Yeah. Naona ni tatizo kwa kweli, na labda naweza nikawa sio mimi tu peke yangu mwenye mtazamo huu, lakini kweli kama tutaamua kuendeleza kwa kupitia hizo sehemu tofauti tofauti kama wanavyofanya wenzetu, tutafika mbali. Nitakupa mfano mmoja. Kulikuwa na jirani wakati naishi pale nchini Ujerumani, na huyu kijana hakuweza yeye kuendelea na masomo ya juu. Alimaliza tunaweza kusema kama form 4 ya Tanzania. Baada ya hapo akapelekwa kwenye masuala ya ufundi, alionekana, sio kuonekana tu, lakini mwenyewe alipenda zaidi ufundi, akasoma na sasa hivi yuko kwenye kampuni ambayo wanatengeneza hizi ndege za Airbus.
Huyo jirani unamzungumzia kijana.
Ni huyu jirani kijana mdogo tu wa miaka 22. Sasa hivi yuko kwenye kampuni ya Airbus wanaotengeneza ndege za Airbus. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukimpa nafasi ya kutumia ule ujuzi aliokuwa nao, kwanza mwenyewe na interest, lakini kama anawezeshwa, kwa maana kwamba vyuo vipo, mtu anaweza akasoma, anaweza kufanikiwa, anaweza kufika mbali.
Akafika mbali.
Kwa hiyo wakati mimi nikiwa narudi nchini, yule kijana alichaguliwa kwenda Ufaransa, kwa sababu Airbus ni mashirika mawili kama unaofahamu, Ujerumani pamoja na Ufaransa.
Ndio. Ufaransa.
Kwa hiyo alichaguliwa kwenda Airbus, lakini nchini Ufaransa kwenda kujiendeleza zaidi kiujuzi. Kijana ambaye tunaweza huku kwetu tungeweza kusema huyu sasa form 4 hana kitu sijui ni. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kweli bado tunahitaji kuboresha vyuo vyetu vya ufundi na bado tunahitaji kutoa hii nafasi. Na yote juu ya yote naweza nikasema elimu, elimu, elimu. Ni swala.
Lakini sasa ni huo mgogoro, samahani kukatisha, ni mgogoro huo tulionao. Kuanzia kwenye ngazi ya familia, matarajio ya mzazi Kwa mtoto wake, kutokana na huo mfumo tuliojengewa, mitazamo tuliojengewa, unataka mtoto afike chuo kikuu na chuo kikuu avae lile joo, mtoto asiende kwenye kozi ya jambo la kumfanya anachafuka na glisi, amekuwa na maoverall, nasema ameshindwa, kwa maana kwamba hakuvaa joo kwenda kwenye kazi ya kora nyeupe na tai, Kazi za heshima hizo.
Kazi ya heshima.
Sasa hata mzazi anamwandaa mwanawe, binti au kijana, jiandae uwe kama fulani, uwe na wewe na ofisi, wakati kukaa chini ya gari au kwenda kushika nyundo na kadhalika, kuwa mjenzi ni kazi ambazo sasa tunaangalia hilo kwenye ngazi ya familia, lakini hata mitazamo ya jamii kwa yule anayepita na overall na yule anayepita na suti na tai.
Ni tofauti.
Mimi nimebahatika pia kukaa nje kwa muda fulani. Wenzetu nadhani Ujerumani pia, anatoka kazini, fundi ujenzi wa nyumba au fundi mekenika, anaingia kwenye duka shopping center, anafanya shopping, ananunua vitu akiwa amevaa vile. Sasa leo ukipita Iringa hapa, kuta mtu amekuja na overall yake kutoka garage, anaingia sokoni, watu watamwangaliaje?
Hawezi kumwangalia kama lazima watakuwa wanamwangalia kwa jicho lingine, kwa maana kama ulivyozungumza, kama mtu aliyeshindwa kimaisha, mtu ambaye hana uwezo, na inawezekana pia hata kwenye maduka makubwa labda inawezekana asiruhusiwe. Sasa wewe unaingia bora na mauchafuchafu yako huku, sijui inakuwa.
Ndio mitazamo inataka tubadilike, kwa maana ya kwamba Ujerumani mtu anaingia dukani katoka kazini, ana nyundo yake, unamuona kabisa ametokea kazini, ana lile nani lake, overall yake, vitu vya kawaida, Sweden na kwingineko, anaingia kazini anaheshimika kwamba huyu ni fundi, anaishi kwa sababu hiyo, ana familia yake.
Ni kweli. Li overall Ni kweli kabisa.
Lakini sisi cha kwanza fundi seremala anataka ngoja nivue kwanza kabla tujaenda huko, naomba malengo zangu.
Ngoja nivue kwanza ili wasije wakaniona. Na mwingine hata anaogopa saa nyingine kuzungumza kazi yake anayoifanya, wakati ni kazi ambayo ingetakiwa kujivunia kuwa nayo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba swala zima kwanza ni mtazamo wa kijamii, ukianzia na familia, lakini hizi familia nazo pia zenyewe naweza nikasema labda zinachukua mtazamo huo kutokana na wanavyoona kwenye jamii. Kila mzazi kama mzazi anapenda pia na yeye mtoto wake aheshimike kama anavyoheshimika mtoto wa fulani, kwa mfano tukizungumzia masuala ya kazi zenye kuheshimika. Kwa hiyo pa kuanzia ni mimi narudi kule kule kwenye mfumo mzima. Tuelimishe watu waweze kufahamu, wajue umuhimu wa kuweza kufanya hivyo, wajue thamani yao, kuweza kujithamini wao wenyewe. Halafu huko kwingine kadri siku zinavyokwenda tunaweza tukabadilika. Bado tuna muda.
Lakini Mwazarau, ukiangalia hata huko nyuma, bila shaka na wewe pia umesoma miaka hiyo ya nyuma, kulikuwa na jambo ambalo linaelekeza kumwandaa mtoto. Shule niliyosoma mimi ya msingi ilikuwa ni kitu cha kawaida, darasa linakuwa na bustani yake. Ilikuwa ni kitu cha kawaida kushiriki baadhi ya vitu vya vitendo pale shuleni ili uanze kujifunza. Nadhani Ujerumani huko unasema kindergarten, shule ya chekechea. Watoto wanaanza kuonyeshwa mbao, kugonga misumari, wa kike na wa kiume.
Kweli.
Tunapotaka kumbadilisha mtu jamii, lazima tuna pa kuanzia. Sasa wewe ni mzazi, umeishi Ujerumani na mtoto mmoja. Watazamaji wa TBC1, mgeni wangu Mwazarau Mathola ni mzazi pia kama alivyojitambulisha. Ana miaka mingapi? Anko Uzula.
Mtoto ana miaka 7 hivi sasa.
Unamhitaji kwa kifupi? Uzula.
Anaitwa Uzula, lakini kwa Ni jina la Kijerumani.
Ni jina la Kijerumani hilo. Maana yake nini sasa?
Ni jina ni la Kilatini naweza kusema asili yake, lakini Wajerumani wengi wamelitumia na lina maana ya bear. Kuna wale
Wale wanyama fulani yule
tunawahitaji.
Sio duma, mnyama mweupe, si ndio?
Ni bear, ice bear wale wanaitwa, ambao wanakaa kwenye mabarafu, ni weupe na watulivu sana.
Ice bear.
Kwa hiyo Uzula lina maana ya huyo ni jina la huyo mnyama.
Anafanana nini? Labda sisi tunasema anafanana na mnyama gani hapa?
Tunao bear tunahitaji kwanza kwa Kiswahili.
Hatunao, kwa hiyo hatuna jina hilo, ila wanafanana nini?
Walivyo maumbo yao, wanafanana na nini?
Kama chui fulani hivi au chui mkubwa kidogo.
Huyu anaweza kuwa mkubwa kidogo. Mimi ningeweza kuwafananisha kwa maumbo labda, ila wawe wapana zaidi, wako kama kondoo unavyowaona kwa nje na manyoya yao, lakini wenyewe wanakuwa wakubwa zaidi.
Lakini enda naam. Mtazamaji wa TBC1, ni mnyama huyo tunajaribu kutafuta jina lake kwa Kiswahili. Sasa kama kitu hicho hakipo, kipo katika nchi ambayo ina barafu, ina nini, sisi hatuna.
Barafu.
Hata Kilimanjaro kule juu kuna barafu, lakini si rahisi kumpata mnyama kama yule. Lakini unamuona sasa, tumekuonyesha hapa kupitia runinga ya TBC1. Huyo ndio bear.
Bear.
Tutafute jina la Kiswahili pia siku moja.
Na sasa hili jina sasa limekuja kutokana na tabia za hawa wanyama. Wanasema kwamba ni wapole sana, ni watulivu sana, lakini wakichokozwa wanakuwa wakali kweli kweli.
Huyo anaambiwa analala wakati wa nini? Wakati wa kiangazi, anaamka wakati wa baridi kali.
Yeah. Baridi, wakati wa baridi ndio msimu ambao yeye anaamka na kuendesha maisha yake.
Sasa tuje kwa Uncle Uza. Yeye akapewa jina hilo, ana miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 7, ameingia miaka 7 Januari hii.
Huko Ujerumani alienda naye kindergarten, shule ya watoto wadogo. Sasa nilikuwa nataka turudi kwenye kile ambacho wewe kama mzazi Mtanzania umeona kina utofauti na pengine tuna cha kujifunza.
Ndio. Ni kweli.
Linakuwaje ulipokuwa unampeleka chekechea?
Ya, nitoka naye hapa akiwa na miaka 4, so alikuwa bado mdogo na alikwenda kwenye shule ya awali hapa ambao kidogo walikuwa wanajifunza na wenyewe, lakini bado kulikuwa na utofauti mkubwa alipofika Ujerumani. Cha kwanza kama ulivyozungumza pale mwanzo kwamba watoto kule wakifika wanapata nafasi kwanza, wanapata muda walimu wanapata nafasi ya kuweza kumchunguza yule mtoto, kujua kitu gani ambacho anapendelea zaidi, kitu gani ambacho anahitaji kuongeza uwezo wake zaidi. Kwa hiyo alikuwa na wiki 3 za mwanzo waliita kama za majaribio, ambao alikuwa anaenda anakaa masaa mawili matatu anachanganyika na wenzie, lakini baadaye wanakuja wanagundua okay, hapa anahitaji yeye anapenda zaidi kitu fulani, lakini pia inabidi tumuongezee na ujuzi mwingine. Kwa mfano masuala ya kucheza na vyombo ambavyo vya moto ambavyo sisi tungeweza kusema labda vya kiume, labda kuendesha hizo gari ndogo, na ni vitu ambavyo mimi sikuwa nimefanya nyumbani kusema kweli, kwa sababu nilikuwa najua huyu wa kike basi atacheza na matoi na atafanya hivi, lakini alipofika kule nikagundua ni kitu tofauti.
Na atakuwa yeah. Yeah, okay.
Alipenda zaidi kuendesha hizo gari kwa mfano, na ile pia inakuwa ni sehemu ya kujifunza tangu mdogo kwamba unafanyaje usukani unachukwaje na unafanya vipi. Na baadaye wakaja sehemu tena ya hapo kindergarten wanacheza, lakini pia wanatumia mbao katika kujenga maumbo tofauti tofauti. Wanatumia pia vifaa vya plastiki kujenga maumbo tofauti tofauti. Kwa hiyo Lego, sawa sawa.
Lego.
Wanatumia hizo Lego kuweza kujenga vitu tofauti tofauti, wanatumia mbao pia. Siku moja unaweza kushangaa unarudi nyumbani yuko na nyundo tunazotumia, sijui bisibisi, na ni vitu ambavyo kwangu mimi kweli nilikuwa naogopa kwanza, nikimpa itakuwaje, si anaweza akajichoma, lakini wanapewa na wanafundishwa kuwa makini pia wakati wanavyotumia, na mtoto anatumia kweli kwa umakini. Kwa hiyo unaweza kuona kwa ujumla anapata hivi vitu vyote vya ufundi, vya ujenzi, vya masuala ya teknolojia, ya sijui ya kutumia, sijui ndo hizo tunazoita kompyuta, sijui iPad, vyote hivyo wanatumia. Simu, kitu kimoja ambacho kili nishangaza pia kidogo kwamba wanafundishwa mpaka jinsi ya kutumia simu, na wanaambiwa kabisa kwamba kukiwa na tatizo nyumbani, labda kwa mfano kama yeye alikuwa anaishi na mimi tu, tuko tu nyumbani, anaweza kumwambia mama akiumwa, unajua namba ya kupiga 112, hii ndio namba ya kupiga. Na of course kwa nchi kama Ujerumani kila nyumba inakuwa na simu nyumbani. Kwa hiyo aliniambia akasema, mama ukiumwa natakiwa kupiga 112, mama kama inatokea kwamba kuna moto natakiwa kupiga namba fulani. Kwa hiyo hizi namba zote alizishika kichwani. Ni kitu ambacho kweli ni sawa. Okay. Sikuwahi kumfundisha na sababu pia kutokana na mazingira nyumbani, sawa, inawezekana ukafanya hivyo, lakini ana uelewa wa masuala mengi sana tofauti tofauti.
Mtazamaji wa TBC1, Mwazarau Mathola ni mzazi, na sasa tunaingia kwenye kile ambacho tunajifunza kwa kweli. Mtoto unapomjengea msingi, shule ya awali ni shule muhimu sana. Msingi ule wa kumfanya mtoto yule aweze kuwa na mwelekeo uliokuwa sahihi. Kuna mambo ambayo tunaona hapa wenzetu wa Jerumani huko wanayafanya, pengine tungeshangaa sana kwa nini inakuwa hivyo. Mtoto kushika nyundo na kadhalika kwa miaka 4 tu. Mwazarau, mzazi mwingine wa kawaida sisi hapa, mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo, wazazi, neno ambalo watoto tunalikumbuka sana, Wewe unalikumbuka na wanaotutazama watu wazima wanalikumbuka hilo neno. Hivi kuna mtu ambaye hajawahi kuitwa mtundu? Umekuwa hujawahi kuitwa mtundu?
Mimi sio kuitwa tu, ila nilikuwa napigwa pia kwa sababu ya utundu.
Wewe ushawahi kuitwa mtundu? Kwa sababu mtundu. Unaona? Wengi wameitwa watundu, wamepigwa kwa kuwa mtundu darasani. Mimi pia darasani, mwalimu akija wakisema tu kwamba kuna monitor anasema na majina ya anaomba majina, mimi nilikuwa natoka kabla ya kuitwa, kwa sababu sikai kimya, nilikuwa naongea tu. Kwa hiyo darasa kukaa kimya, mimi nilikuwa sielewi hiyo dhana ya kukaa kimya. Mimi ni mtu wa kuongea. Kwa hiyo akisema tena, nilikuwa nasema walioongea darasani ndio wanaoandikwa, vinginevyo mkae kimya.
Sasa vinginevyo unatakiwa ukae chini.
Mimi hata siku moja sikukosa kwenye hiyo orodha. Ndio tundu. Sasa kwa nini tunasema mtoto mtundu ni kitu kibaya?
Napata mtazamo tofauti baada ya kujifunza kwa wenzetu jinsi ambavyo wanafanya. Lakini kikubwa niseme hivi kwamba labda tunasema mtoto mtundu mbaya kwa sababu mzazi au sisi wazazi hatutoi mwelekeo wa kwamba utundu mtoto anaweza akaufanya mpaka wapi. Naweza nikatoa mfano. Mtoto anaweza aka ruka ruka kwa mfano, yuko kwenye kiti anaruka kutoka juu kwenda chini, unaweza kumwambia ruka labda taratibu, au angalia usije ukavunja. Lakini unapozidi utundu ni pale labda ambapo akiwa na miaka 3 alafu anataka kuwasha jiko la gesi kwa mfano, hapo kidogo inabidi uwe makini. Lakini bado kuna nafasi kwa maana ya kumwambia kwamba unajua unachotakiwa kufanya hapa, unatakiwa usiliwashe jiko.
Lakini Mwazarau iwepo
Labda uliwashe mpaka mimi nikiwepo, labda lazima kuwe na niseme mipaka labda ya kuweza kumruhusu kufanya hivyo.
na kuwepo na ya. Lakini katika hilo ndio hayo kumpa maelezo, si jambo baya, angependa yeye kujifunza kufanya kitu fulani, lakini unamwambia sasa kuwa na mawasiliano
Mawasiliano sasa.
kwamba afahamu ni kitu gani ambacho anatakiwa afanye, kitu kipi asikifanye. Kwa nini mzazi awe na wasiwasi mtoto akielekea kuwa anafanya vitu vingi ambavyo sisi tunasema kwenye mabano utundu? Mimi nidhani kinyume chake, ukiwa una mtoto nyumbani alafu sio mtundu, mimi ningekuwa na wasiwasi kama mzazi. Wewe ungejisikiaje?
Kwamba mtoto wako mbona yuko hivi?
Yaani haji na makorokoro, haji na kitu chochote cha kugonga, hachori, afanye nini?
Yeah, yeah, of course nadhani hiyo ya, ni lazima kwa mzazi kama mtoto hafanyi hivyo, ni lazima uwe na wasiwasi, kwa sababu naweza nikasema kwa mtoto wa kawaida hivyo vitu ni lazima, yani ni lazima viwepo, isipokuwa tu kama tulipozungumza pale mwanzo, mawasiliano.
Sasa unamwona
Kuna mipaka gani ya mtoto kuweza kucheza na hivyo vitu ambavyo anavileta, na je, unamwambia? Kwa sababu sisi tuna tabia ya acha hiki, kwa nini sio kizuri, hivyo imeisha hapo. Mzazi hataki tena mawasiliano kusema kwa nini hiki kitu sio kizuri. Kwa mfano umeshika kisu upande wa makali, unaambia unajua kwenye kisu unaweza kushika huku kwenye mpini. Kwa nini mama? Unaambia kwa sababu huku kuna makali, lakini ukishika kwa huku juu huwezi kukatwa kwa sababu hakuna makali. Unampa hizo sababu za namna hiyo. Lakini kama hazipo hizi sababu na unamwambia tu acha, ndo wale akina sisi ambao tulikuwa tunapigwa, kwa sababu ukiambiwa acha, mimi ndo nilikuwa naenda nafanya zaidi, kwa sababu hujaniambia kwa nini niache. Kwa mfano, kwa mimi tulikuwa tunagombana zaidi na wazazi kwenye kucheza mpira wa miguu.
Lakini sasa
Nilikuwa nacheza wa kike na marafiki zangu, na mimi ni mpira wa miguu tu saa zote.
mguu sababu ya mtoto wake.
Nasema acha, kwa nini ache? Mbona Juma anacheza, mimi kwa nini nisicheze kwa mfano?
Tofauti gani unadhani imekusaidia wewe katika kumlea Uzla?
Yeah. Sana. Imenisaidia sana kwa sababu kuna vitu ambavyo nilisema tukiacha swala zima la kuwepo nchini Ujerumani, tayari tu mimi mwenyewe nilisema kuna baadhi ya vitu ambavyo sitapenda kumlea Uzula kama ambavyo mimi nilikuwa nikilelewa, ile kunyimwa uhuru, mimi naita uhuru wa kuweza kufanya mambo. Hiyo nilisema hapana, hiyo nitaiondoa kutoka kwake, na labda hii pia inasaidia kwenye malezi, kwa maana sasa tunaleana kama marafiki na kama watu ambao tunasikilizana, na kama anahitaji, kama kuna kitu, kuna swali ambalo anataka kuhoji kuhusiana na kitu kipya kwake ambacho amekiona, anauliza bila hofu yoyote. Na nadhani hii ndio njia nzuri ya malezi, mtoto aweze kuuliza kuhusiana na vitu, vifaa anavyovitumia kuchezea, lakini pia kuhusiana na masuala mengine mbalimbali.
Na pengine hilo unalolisema Mwazarau linajenga msingi wa mtoto kama ni wa kike au wa kiume, akiwa na mawasiliano hayo unayoyazungumza ya urafiki kati ya baba na mtoto, mama na mtoto, inaleta wazi zaidi na yeye kuto kuogopa Na hata inapokuja kwenye ile wanasema umri wa miaka ya 11, 12 na kuendelea, teenage, eh? Ndio pale ambapo watoto wanataka kujaribu hiki na kile, lakini anaweza kwa rafiki yake mzazi akauliza.
Sawa.
Sisi jukumu hilo sasa katika nchi zetu hizi, jamii zetu, tunamwachia mwalimu, na mwalimu tena naye ana watoto 100 darasani, muda huo hana.
Mwalimu. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo moja ya changamoto ya malezi ni hiyo ya kuto kujenga urafiki kati ya mtoto na mzazi.
Na mzazi.
Namba ya simu ambayo yeye anajua unapoumwa. Lakini katika nchi za wenzetu haitarajiwi pia mtoto kuadhibiwa, ni haki yake kupata mawasiliano na mzazi. Kama kuna haisemwi kwamba hakuna mgogoro kati ya mzazi na mtoto, kutokuelewana, lakini hutakiwi kumchapa mtoto wako.
Yeah.
Sisi hapa kwetu tunasema nitakuchapa, ni kama lile neno ambalo kila mtu amelisikia, nitakuchapa. Kwa nini nitakuchapa?
Kwa sababu nadhani tunarudi kule kule jamii yetu jinsi ilivyo, kwa maana kwamba tunaona kwamba okay, kwa huyu mtoto mtundu kama mimi nilivyokuwa nafanya kwamba adhabu pekee ni ya kumchapa, nikimchapa mara mbili mara tatu hataweza kurudia tena iko kitu anachokifanya. Lakini tunasahau kwamba unaweza ukachapa akapata maumivu na kulipiza yale maumivu, anaweza kurudia tena kile kile kitu ambacho amekifanya, au akaweka hasira, akaweka chuki pia kati yake na mzazi, na hapo sasa mnaondoa yale mawasiliano unayosema. Akiweka chuki anaweza kuanza kuzungumza na mtu mwingine tena zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, anachokisema Mwazarau Mathola yumkini inaweza kwa wengine kuona kwamba watoka sayari gani, vitu ambavyo haviwezekani, lakini bila shaka vinawezekana.
Inawezekana,
Sana anayeongea ni Mtanzania, mwanamama, mwanahabari, lakini pia mzazi, na unaondani kwamba inawezekana. Sasa unamshawishi vipi mtazamaji wa TBC1 kwamba inawezekana?
ninaamini inawezekana. Narudia tena kusema tena, ukaribu wa mzazi na mtoto, mawasiliano kati ya mzazi na mtoto. Nakumbuka wakati binti yangu akiwa na miaka 3, aliwahi kuwasha jiko la moto kabisa, na baadaye wakati anawasha hivi jikoni akataka kujaribu kupeleka mkono kwenye moto, na sio kutaka, alifanya hivyo, alipeleka akaungua, akalia sana. Baadaye nikamwambia, umeona, huu ni moto ambao ukiwasha ndio tunautumia kupikia, lakini una madhara. Kwa mfano, huwezi ukatumia huu moto kuweka kidole chako. Alitaka kujaribisha kuona kwamba labda anaweza kuumia kiasi gani. Huo ndio ule utundu tunaozungumzia.
Sasa mipaka iko wapi? Mtoto anasema akililia wembe mwache.
Ehe.
Sasa mzazi amewajibika kweli? Na mtoto akililia moto mwache umuunguze.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, kwanza nilikuwa mbali kidogo, kwa hiyo nilipokuja alikuwa tayari ameshawasha, ameshajichoma tayari.
Okay.
Kwa hiyo baadaye alipokuja sina kesi ya kujibu
Una kesi ya kujibu. Una kesi ya kujibu. Nilikuwa nakutafuta tuone kama uliona moto ule na okay, na kumwacha hapana.
na kumwacha, hapana, sikufanya hivyo, lakini alijifunza kuanzia siku hiyo, anajua kabisa kwamba okay, hapa ni moto.
Moto unaunguza. Wenzetu huko ni tofauti na ni jambo zuri. Kwa kweli ni mambo ya kujifunza. Kuna unapokwenda ugenini mengine unayaacha, haya fanani na kwetu, mengine unayachukua.
Ni kweli.
Hilo la mahusiano kati ya mtoto na mzazi kuwa yani ya kirafiki ni jambo jema kabisa kuiga, kwa sababu linamsaidia mtoto kujenga kujiamini na kadhalika. Nitasimulia na watazamaji wa TBC1 nao wakisikia hiki kisa. Kuna bwana mmoja Mtanzania alikaa Marekani. Sasa alipompiga mtoto wake akashtakiwa, yani aliadhibiwa, alipelekwa ripoti polisi, akaacha kufanya hivyo. Lakini mtoto akaendelea tu akifanya kitu, anaamini kabisa mtoto baba yake hatafanya tena.
Hatamfanya, yeah.
Lakini yule baba alikuwa anakusanya hasira, hamu yake ilikuwa kumchapa yule mtoto. Sasa siku alipokuja Dar es Salaam, alimwagizia ndugu yake aje airport na bakora za kutosha. Walipofika tu akaanza kumchapa yule mtoto. Sasa watu wakashangaa, huyu mtu mwenda wazimu. Lakini bado hakusuluhisha lile tatizo. Yule mtoto kwa vyote atakuwa kile ambacho unasema anajenga hasira katika mahusiano yake na mzazi. Kwa hiyo kitendo cha kumchapa mtoto, kumwadhibu, hakipelekei mahusiano kuwa mazuri.
Ni kweli.
Lakini kwa nini mazungumzo yasiwe kitu ambacho kinawezekana? Tunashindwa nini kwenye mazungumzo?
Nadhani pia kwa sababu ya hapa nisilaumu sana wazazi, ingawa tunahitaji muda pia kwa hilo, lakini nadhani swala kubwa linaloshindikana kwenye mazungumzo kuwa kitu ambacho kinaweza kuweka ukaribu wa mzazi na mtoto labda ni muda, kwa sababu unakuta labda mama ana shughuli anazozifanya, baba pia naye ana shughuli zake. Wakirudi jioni, mtoto analelewa na msichana wa kazi kwa siku nzima. Kwa hiyo akirudi nyumbani, wanachofanya ni kula, na katika huo muda mfupi wanaokuwa nao hawapati hiyo nafasi hata kuweza kuzungumza na mtoto wao.
Mtoto wao.
Matokeo yake inakuwa wanakosa ile nafasi ya kumuelewa vizuri mtoto wao, na wanajiweka mbali, naweza kusema na mtoto.
Mtoto wao.
Sisemi watu wasifanye kazi, tunahitajika wote tufanye kazi, na mimi pia nafanya kazi, lakini tunahitaji muda wa kuwa na mtoto.
Ila unahitaji muda kuwa na mtoto.
Na huu muda unaopata wapi? Mimi kwa mfano ninachokifanya, naporudi nyumbani, nimeshamaliza shughuli zetu, tumekula, tumemaliza, mtoto anapoelekea kwenda kulala, namsomea kitabu. Kwa sasa anaweza kuanza kusoma mwenyewe kidogo kidogo, lakini wakati ule kabla hajaanza kujua kusoma, mimi namsomea vitabu vya hadithi na hivi vitabu vyetu vya Kiswahili ambavyo tulikuwa navyo. Pale ndio unapopata muda wa kuona mtoto. Wakati unamsomea kile kitabu atakusikiliza, alafu baadaye akuuliza, hivi mama, unasema ehe, kwa nini kitu fulani kiko hivi? Unasema imekuwaje? Kwani unajua leo wakati natoka shule kindergarten nimekutana na kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nini unadhani iko hivi? Ina maana kwamba usingekuwa na ile dakika 15 ya kuwa naye karibu, asingeweza kukuuliza lile swali.
Muda.
Na hapo ndipo ukaribu unapoanzia. Na nadhani hiyo ndio njia nzuri zaidi ya kuwa karibu na mtoto.
Kama.
Kama ni mkubwa sasa hivi ambaye anaweza kusoma mwenyewe tayari, fanya naye mazoezi yake. Wanapata homework kila siku watoto wetu kutoka shuleni.
Mwazarau Mathola, maisha ni nini kwako?
Ndio. Swali gumu, kwa sababu maisha ni kitu kipana sana, lakini furaha, familia ikiwezekana,
Sawa, ikiwezekana.
furaha, familia, yeah, nahisi ni sehemu ya maisha. Masuala ya
Wala si hoji, mtazamo wako, mtazamaji wa TBC1. Mwazarau Mathola anasema yeye maisha ni furaha, maisha ni familia, huzuni,
huzuni pia ni sehemu ya maisha, yeah.
maisha. Mimi ni kushukuru kwa kutumia muda wako kuweza kushiriki kipindi hichi, kuwa mgeni wangu katika siku hii ya leo, kipindi cha Nyumbani na Diaspora. Mazungumzo haya bila shaka yametoa faida kwa watazamaji wa TBC1 walio hapa nyumbani, lakini pia kipindi hiki kinaonekana kwenye YouTube. Walio nje pia kuna vitu ambavyo watakuwa umewagusa kwa sababu wanaishi huko, lakini sasa hivi wewe unaishi nyumbani Tanzania. Nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kushiriki kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora. Nakutakia malezi mema, kazi njema na kila laheri katika shughuli zako za kila siku. Karibu sana, siku nyingine.
Asante sana Maggid.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Nyumbani na Diaspora. Tulikuwa na Mwazarau Mathola, yeye ametujuza mengi kuhusiana na tasnia ya habari kwa uzoefu wake wa Ujerumani, lakini pia maisha kwa ujumla katika sehemu ile ya pili ya Tembea Ujionee. Shukrani za dhati kwa wote walioshiriki kukiandaa kipindi hiki. Aliyekuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi Maggid Mjengwa, na kutakia jioni njema.
Tell me how you do, Africa. Tell me how you do, Africa. Well, hello, hello, Africa.